Kwa mara nyingine tena, karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Kama kawaida yetu, hii ni T4B Skills. Kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani wewe mtumiaji wa kompyuta, ikiwa kwamba unamiliki kompyuta ya Mac au unamiliki kompyuta aina yoyote, ni jinsi gani unaweza ukaenda kuongeza kupunguza mtumiaji kwenye kompyuta yako. Ikiwa kwamba kompyuta yako umeshare na watu watano, sasa unataka kupunguza watumiaji, baadhi ya watumiaji labda wabaki wawili au bakize watatu, labda wangapi. Sasa hii ndio njia rahisi ya kufanya wewe uende uwe na uwezo wa kufanya hivyo. Kumbuka kwamba nishakufundisha namna gani ya kuwaongeza watumiaji na leo ni namna gani ya kuwapunguza. Kama umepitwa na video hii, unaweza ukaangalia video hii iliyopita na ikakufundisha namna gani ya kuongeza watumiaji kwenye kompyuta yako ya Mac. Na leo nakufundisha namna gani ya kuwaongeza, kupunguza watumiaji katika kompyuta yako ya Mac. Usisahau kusubscribe katika channel yetu kutusupport. Hii ni T4B Skills, channel namba moja ambayo inakufundisha masuala ya kompyuta ya teknolojia. So leo nataka nikufundishe ni jinsi gani utafanya baada ya kompyuta yako kuwasha. Katika kompyuta ya Apple kuna hii icon ya Apple hapa. Hii icon ya Apple utaiclick. Baada ya kuiclick utakuja hapa kwenye system. Una click hapo system. Kwenye system utaona hizi menu ambazo zinakuwepo. Lakini kitu ambacho tunaenda kukitafuta hapa, unaenda hapa kwenye user and groups. Hii user and groups, baadaye una click na click user and groups. Sasa ukiangalia kwenye user yangu na and groups yangu mimi, utaona kuna watumiaji wengi sana. Sasa kabla ya kuitumia hii, inabidi uweze ukawafikia kabla hujafungua kompyuta yako. Na ukitaka kufungua kompyuta yako ni lazima ukliki kufuli ambayo imefungua, ifungue. Kwa hiyo ndio unaweza kuwatumia, unaweza kuwafikia watumiaji ambao waoni, waonekana, ambao una uwezo kuwatumia. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu. Hii ni T4B Skills, channel namba moja ambayo inafundisha masuala ya teknolojia. So, unaifunguaje hii kufuli? Unaiclick, baadaye unaweka password yako. Baada ya kuweka password, oh, I'm sorry. Inakuwa imefunguka. Kwa hiyo inapofunguka hii kufuli imefunguka na watumiaji ndio hao hapo unawaona. Sasa mimi leo nataka nikufundishe sana namna gani unaweza kuwaondoa. Kwa mfano nataka nimuondoe T4B Skills kwa mfano. Baada ya kumuondoa T, nataka nimuondoe T4B Skills. So T4B Skills namuondoaje? Kama unakuja hapa kwa chini utaona kanyumba hapa kuna kana log options, kuna plus, kuna punguza. Click T4B Skills kwa mfano, click T4B Skills, nakuja hapa punguza. Napokuja kupunguza huwa wanauliza kwamba save, kwa kuwa tunataka tumpunguze, natakiwa uje delete the home folder. Unaelewa? Delete the home folder. Unaona delete the home folder. Kwa hiyo unamuona anaondoka. Mfano mwingine tena, ngoja nirudie upate kuelewa vizuri. Kitu cha kwanza, kwa mfano kompyuta yako imefungwa hivyo, itabidi uifungue. Unaweka password ambayo unafungua kompyuta yako, yule user, yule mkuu wa kompyuta. Kumbuka mkuu wa kompyuta ndo anaweza akafungua, akadelete mtu mwingine. Huyu standard aweza akafungua mtu mwingine, kwa admin peke yake. Kwa hiyo una click hii hapa. Una click ile account ambayo unaenda kudelete. Baadaye una click hapa kupunguza, una click hapa kudelete folder, una click, baadaye utakuwa umemdelete kila kitu. Kwa hiyo hivyo ndo unaweza ukafanya. Kwa hivyo ndo unaweza ukafanya na utakuwa umefanikisha ku delete hiyo nani yako, huyo user wako. Kumbuka kusubscribe, kusupport channel yetu. Hii ni T4B Skills, channel inafundisha masuala ya teknolojia. Asante sana na karibu.